Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Tumeanza kufanya kazi kwa upande wa serikali tokea mwaka 2017, ikiwa ni ziara ya mwanzo kabisa kuja kutembelea na kuona fursa ambazo zinapatikana katika mto huu. Mto huu ni mto ambao una urefu wa kilomita 2.5 na ndani yake muna vitu vingi sana ambavyo ni vya kujivunia ama ni vivutio kwa ajili ya watalii. Ukiachana mbali na suala la kutembea tu kwenye mto kwa kutumia hizi local boat ama ngalawa, lakini ndani yake kuna hii mikoko. Kitaalamu kwa upande wa utalii, mikoko pekee ni kivutio cha utalii kwa sababu unaweza ukamsomesha mtalii kuhusiana na maisha ya mikoko, faida za mikoko, mikoko ina faida gani kijamii. Lakini mikoko hii ukiacha faida za kiutalii, ina faida ya kimazingira, ina faida katika nyanja tofauti tofauti na kiuchumi. Lakini jingine ambalo lipo ndani ya mto huu ambalo mtalii atakapokuja, nikizungumzia mtalii nazungumzia mtalii wa ndani na mtalii wa nje. Hapa hatuzungumzii wazungu peke yao, ila hata sisi watalii wa ndani ambao tunaamua wazawa, na tuhamasishe sana wazawa tuje kutembelea. Ni sehemu moja ambayo unapata kujifunza, lakini pia unapata kuenjoy, kwa sababu Pemba tuna uhaba wa maeneo ambayo ya kuenjoy zaidi. Maeneo yetu mengi ya kiutalii ni maeneo ya kujifunza kuliko kuenjoy, lakini mto huu una kila ladha ndani yake, unapata kuenjoy, lakini ndani yake unapata kujifunza vitu vingi. Kuna mazalio ya kaa, nadhani imezungumzwa mazalio haya. Pia maisha ya kaa ni sehemu kubwa ambayo unapata kujifunza kuhusiana na ecosystem ya kaa inavyokuwa. Lakini kuna wanyama kama kamba, kuna mazalio ya ndege. Ndege jamii ambao ndege wanaishi jamii za bahari, au koongo na ndege wengine ambao salile na wengineo, basi wote wanaishi katika mazingira haya, na ukipita ndani ya mto huu unaweza kuona mazalio ya ndege hao. Kwa hiyo pia ni sehemu moja kuu ya utalii, na duniani kwa wapo watalii hasa ambao wanapenda hasa utalii wa ndege, wa mawindo wa ndege. Lakini tukiacha hawa ndege, kuna vitu vingi ambavyo unaweza tukafanya kiutalii. Kuna michezo ya bahari tunaita water sport tourism. Kwa mfano, kuna michezo ya kuogelea tayari, tunaweza kutembea na kayak. Kayak ni vyombo maalum vyepesi ambavyo unaweza kutembea kwa spidi, ukiachana hizi ngalawa ambazo tumezungumza mwanzo. Kwa mfano ngalawa, kutembea kwa ngalawa kutoka vitongoji hapa mpaka kufikia Furaha ni muda wa lisali moja ambavyo unaweza kuvuka, ambayo haina mashine hiyo. Lakini kayak nadhani kwenye dakika 10 inaweza tukapatikana ikamaliza. Kwa hiyo pengine kwa kutumia hatua hii mtalii wa nje anaweza kulipa hata dola 50, ambapo hiyo ni wastani wa pesa ndefu kidogo. Kwa hiyo pesa hizo tumepanga kama jamii ndio ambao wanufaika kuu wa pesa hizo. Kutakuwa na fungu ambalo la kuendesha huu mradi, lakini kuna fungu moja kwamba inaenda kwenye vijiji. Kimsingi ndani ya mto huu au katika mto huu umezungukwa na jamii tofauti tofauti, lakini kuu ni shehia mbili, ambapo moja ni shehia ya Mvumoni ambayo tunaita ni shehia ni wanakijiji wa Furaha zaidi, ndio Mvumoni huko, lakini pia kuna shehia ya Kibokoni. Sasa vizuri zaidi ni kwamba tunapofanya kazi tunafanya kazi kwa mashirikiano katika shehia zote hizi. Kwa hiyo masheha wa shehia hizo ambao ni wakilishi tunafanya nao kazi pamoja, na huku tunakoelekea sasa tumeanza kuandaa mradi na tunategemea kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza hasa huu mto. Na katika fedha hizi zitajigawa katika makundi mengi. Moja ni katika kuendeleza, katika kuutanua zaidi, lakini pili ni kujenga vituo vya huduma kwa ajili ya watalii, kwa sababu mtalii atakapofika hapa hatutegemei kwamba ataenda kujisaidia kwenye misitu. Lazima tuwe na vyoo, tuwe na service building, jengo la huduma kwa ajili yake. Akitaka kula, na nani ambaye atatengeneza kula hii ni wanajamii wenyewe, wanakijiji wa Kibokoni, wanakijiji wa Furaha ndio ambao watashughulika na huduma hizi. Kwa hiyo hizo itakuwa ni ajira ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzalisha. Na wito huu ni kwa sababu ya mwelekeo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais amesema sasa ni zamu ya Pemba, na ndio maana tunaona maendeleo yanakuja ya utalii ni maendeleo makubwa. Kufunguka kwa uwanja wa ndege wa Pemba, uwanja wa kimataifa, hapa ni mwelekeo kwamba sasa Pemba tunafungua utalii. Wawekezaji wakubwa ambao wanakuja kuwekeza Pemba, basi tutegemee kwamba tutapokea watalii wengi, tena watalii ambao wana hadhi ya juu. Na sasa wanajamii, nadhani mto Furaha au wanakijiji wa Kibokoni na Furaha wameamka mapema sana. Wameanza kuamka katika kushughulikia mto huu, ikiwa ni sehemu moja ya kivutio na ni sehemu ya kupokea wito wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa Wizara ya Utalii tuna msemo tunasema it's time for Pemba. Sasa ni muda wa Pemba.
Kwa kweli mto wetu huu Furaha ni mto ambao ni kivutizi kipi ambacho kimeanza hivi karibuni kwa hapa Pemba, Na mto huu tunautumia sisi wanajamii tokea zamani kwa kupata huduma mbalimbali kama kuja kukata kuni, kupata katika shughuli za uvuvi, tulikuwa tunatumia mto huu. Lakini kwa sasa hivi matarajio yetu tunataka tutumie mto huu Furaha kwa matumizi ya kisasa, kwa kuingia kiutalii zaidi, kwa sababu endapo mto huu tutaendelea kutumia kiutalii, kwa hiyo bila shaka tutanufaika kwa namna moja ama nyingine kadri tutakavyoweza kutoa huduma katika kupitia mto wetu huu Furaha, kwa sababu wanajamii wengi hapa vitongoji ni wajasiriamali. Kwa hiyo ikiwa shughuli za kitalii zitakuwa zikiendelea, na sisi tutakuwa tunanufaika vile vile, kwa sababu itakuwa tunauza bidhaa zetu, kwa sababu wengi pengine wanapakasa, itakuwa wanauza mikoba yao. Kuna wengine wanajishughulisha na kufuga kaa humu, watakuwa wanauza kile kitoweo fresh kabisa kama kaa, kamba na kadhalika. Kwa upande wetu sisi wanawake, kwanza kujipanga kwetu tumehamasishana kwanza tuzidi kuulinda huu mto kwa kuusimamia, kwa sababu kuna uharibifu ambao unaweza ukatokea. Kwa hiyo tulikuwa tukikata kuni, lakini sasa tuachane na kukata hizo kuni, tuweze kuulinda huu mto. Lakini pia kwetu sisi wanawake tunakuwa na majukumu, tusiwe waoga manake, kwa sababu tunaweza tukasema saa hizi kunakuja shughuli za kiutalii, tumeweza kusema utalii ni uhuni, lakini sio uhuni. Hizi ni shughuli ambazo zinakwenda kiusasa zaidi. Kwa hiyo tusiogope, tuje hapa kutoa huduma zetu kama wanawake na kuweza kupata kipato. Pia mto huu Furaha tunaweza tukautumia kwa kutangaza sisi wenyewe wanawake, kwa sababu tuwe mawakala, manake mawakala wazuri kuweza kutangaza, tusiogope. Isiwe kama nakuja wageni tunakaa kule pembeni, lakini tuwe ni mawakala kuzungumzia mto huu Furaha, kwa sababu tija, kipato kitachopatikana ni cha kwetu sisi wenyewe na jamii ya hapa. Mto Furaha ni mto kipekee ambao ni kivutizi ambacho ni tunu kwetu, ambacho tulikuwa tukisubiri na pengine wengine walikuwa wanatamani wawe nacho kivutizi hichi.
Kwanza mto huu tunauweka ndani ya uhifadhi, kwa maana kwamba wanajamii wa sehemu hizi mbili ndio tuko pamoja, tunashirikiana kikamilifu. Tumeamua mto tuuweke katika hifadhi, mto huu usikatwe hii miti iliyomo humu. Alafu pia lakini pia tuna mpango wa kuweza kupanga aina ya uvuvi, tusiuvue siku zote mto, yani tusifanye hii kazi ya biashara ya uvuvi siku zote, lakini pia tunaweka kwa msimu tunafungia, msimu tunafungua. Hili ni sehemu ambalo tumeelekea mikakati. Mashirikiano yako vizuri sana kwa sababu huu mto kiukweli katika kipindi kichache tu tumeshaanza kupata faida ya huu mto kutokana na kupitisha wale wasafiri waliokusudia mto huu kusafiri kwa kuweza kusimamia ile misafara. Kwa mfano kama kuna wanajamii ambao wana zile ngalawa wa vitongoji na wale wenye ngalawa za kule Furaha, hawa ndio wahusika wakubwa wanaosafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hivyo kwa kiasi fulani wao wanafaidika, lakini pia kwa mashirikiano yetu tunaizifanya hii kazi kwa njia ya ufanisi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.